Hali gani mtazamaji wa Mauzo Classic TV? Leo ni siku nzuri, siku ambayo tumeweza kupata nafasi au fursa ya kutembelea group la waigizaji. Kama unavyojua hapa kwetu Kempo vipaji ni vingi sana, na hivyo wanasanaa wanaongezeka siku hadi siku. Na leo tumeweza kulitembelea grupu hili, ni grupu changa, nafikiri utaweza kulifahamu wewe mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Mtangazaji wako wa siku hii ni mimi Fabrice Mshimu Mauji, na hapa tuko nao, ila tutaongea na mmoja baada ya mmoja. Hali gani kaka?
Fresh kabisa.
Hii ni Mauzo Classic TV. Tungehitaji mtazamaji aweze kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa King Adam.
Mr. King Adam. Leo tumekutembeleeni hapa, tungehitaji kufahamu grupu lenu hili linaitwaje?
Group letu tunaitwa Best Film.
Best Film. Kwa nini mlichagua jina la Best Film?
Best Film, tulilipenda jina hilo tukaona ni vizuri kujiweka jina hilo.
Okay, jambo jema sana. Tungehitaji mtazamaji wa Mauzo Classic TV aweze kukufahamu wewe ni nani kwenye kundi hili.
Mimi ni kama director.
Wewe ni kama director ila sio director.
Ni director kifupi.
Wewe ndo director wa kundi hili.
Yeah.
Okay, Mr. Director wa kundi hili, kwanza ningehitaji kufahamu kundi letu lina watu wangapi?
Kundi letu sasa hivi lina watu 35.
Watu 35. Inaonekana kweli watu wanapenda kadhi hii ya movie kwa sababu watu 35 ni watu wengi sana, na ningehitaji kufahamu wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike ni 12. Na wote wanaobaki hapo ni wa kiume.
Wa kike 12. Jambo zuri sana na mnastahili pongezi kwa sababu wito wa kuigiza au sanaa hapa kambini kwa wanawake umekuwa ni mdogo sana, lakini nashangaa na nimefurahi sana kusikia kwenye kundi lenu wapo 12. Ina maana hili jambo wamelipokea kwa ukubwa sana. Ningehitaji kufahamu kipindi ambacho mlipata wazo la kuanzisha grupu lenu hili la Best Film mlikuwa watu wangapi?
Naweza kusema wazo linakujaga kwa mtu mmoja.
Ndio.
Baada ya kutoka kwa mtu mmoja ndo mtashirikishana sasa kufanya kitu sasa.
Okay, poa. Na ningehitaji kufahamu before, kabla hamjaanzisha kundi lenu hili, vipi uliwahi kuwa kwenye kundi lingine la kuigiza au?
Ya, maana sana nilipenda tangu mtoto.
Kundi gani uliokuwa unaigiza before?
Nilikuwepo kwa kundi linaitwa hapo jini, lilikuwa linaitwa Yapo Yapo.
Lilikuwa linaitwa Yapo. Vipi, uliwahi kufanya kazi yoyote kwenye kundi hilo ambayo ipo mtandaoni?
Ya, nilifanya.
Ilitoaje kazi hiyo?
Iliitwa Luondo.
Luondo. Ningehitaji kufahamu, ni kurudishe nyuma kidogo, vipi ili kundi wewe ndio lileta wazo baada ya kutoka kwenye hilo group lenu au?
No. Sikuleta wazo, bali kuna mtu nilimkuta naye pia ana wazo la kufanya kundi, nikaona no, acha tuendelee.
Okay, poa. Mtu huyo anaitwa nani lomkuta naye ana wazo?
Kipachu.
Anaitwa Mr. Kipachu. Tupo naye leo hapa au hayupo?
Tupo naye leo.
Okay, poa. Mr. Kipachu nitaongea naye pia.
Yeah.
Okay, poa. Ningehitaji kufahamu vipi kundi letu lisema lilianza lini na lina muda gani toka limeanza?
Maana kama sitosahau tulianza mwezi wa tano. Mwezi wa tano.
Mwezi wa tano ndo mlianza.
Yeah.
Mpaka leo hii mnafanya kazi, mmeshakuwa watu 30 na ngapi umesema?
35.
Watu 35. Uitiko ni mkubwa sana. Na ningehitaji kujua vipi kazi ngapi ambazo mmeshazifanya?
Sasa hivi tuna kazi moja ambayo iko mtandaoni.
Inaitwaje kazi hiyo?
Inaitwa Kivuli.
Kivuli. Umeonaje mapokezi ya Kivuli kwa watu mashabiki wenu?
Ya, mapokezi ya Kivuli kwa upande wetu naweza kusema sio mabaya sana kivile, maana sisi ni bado changa.
Ndiyo.
Walipokea, tunawashukuru pia.
Okay, mwezi wa tano mpaka sasa leo tupo mwezi wa nane, ni miezi mitatu mpaka sasa hivi kundi lenu limedumu. Vipi, kuna kazi zingine ambazo mmeshaziandaa ambazo bado hazijatoka au vipi?
Ya, kazi ni nyingi ambazo tumeziandaa.
Ndiyo.
Hazijatoka bado.
Unahisi shida ni nini ambayo imekwamisha mpaka kazi mmenazo nyingi na bado hazijatolewa?
Kwa upande wangu naweza kusema kwa mfano hizi ambazo tunazitoa zinatoka, kuna mtu anajitokeza kusema mimi nitawadhamini mfanye sijui episode ngapi, episode moja mbili, lakini kusema kwamba kumpata meneja ambaye ndo atatusimamia kuwa kama bosi hatujampata bado.
Ndio. Ndio. Hapo hapo unahisi shida ni nini ambayo imepelekea mpaka muda huu hamjapata meneja au management ambayo imekamilika?
Sana sana niseme kazi hazijatoka, hazijawa wazi. Ya, inaweza ikawa sababu, kwa maana mtu anafurahiwa na kile anachokifanya, baada ya kukiona ndo anaamua kufanya kitu.
Okay, poa. Kundi lenu lina watu wengi mpaka sasa 30 sijui na tano sijui na ngapi. Ningehitaji kufahamu taratibu zikoje za kuweza kumsajili mtu kwenye kundi lenu.
Kumsajili mtu sasa hivi, kumsajili mtu kwa upande wetu tunaona kama ni vigumu, kwa maana hatujaona yule bosi kama nilivyokuambia.
Ndio.
Kwa maana tukiona bosi itatupa shavu, tutafanya kwa kujiamini kutokana na nyuma kuna mtu.
Okay, ningehitaji kujua hivi hakuna taratibu yoyote ambayo labda mtu anatakiwa kupitia kabla hajajiunga kwenye kundi lenu?
Ipo.
Ipi hiyo?
Anaweza akaja akapiga mazoezi, akaangalia kutokana na nidhamu yake, hekima yake, ndo anakaribishwa sasa rasmi kwenye kundi, kwa maana ndo bado anajitafuta kama sisi.
Ndio. Okay, poa. Umeweza sema movie ambayo mmeifanya sasa hivi iliyopo mtandaoni inaitwa Kivuli.
Ya, Kivuli.
Aloandika story hiyo ni nani?
Benjamin.
Mr. Benjamin.
Ya.
Yupo naye hapa?
Tupo naye.
Okay, Mr. Benjamin naye nitahitaji kupiga naye story aweze kutuambia moja mbili tatu kuhusiana na kazi aliyoweza kuifanya ya Kivuli. Kivuli, na wewe umeonekana umeshiriki kwenye igizo hiyo?
Hapana, sijashiriki.
Hujashiriki kwa ni direct?
Sijashiriki tu.
Au kipindi ambacho movie ilikuwa inaandaliwa ukuwepo?
Nilikuwepo.
Kwa nini hukushiriki?
Bado mwanzo, episode ya kwanza.
Bado ni episode ya kwanza, kwa hiyo tutegemea hapo mbeleni episode zingine utaonekana.
Inawezekana.
Jambo jema sana. Tupo wengi na wapo wengi. Nafikiri story bado inaendelea. Ya, tupo nao wengi kama unavyoona. Yupo dada hapa na yeye nimeweza kuchukua nafasi au fursa akaweza kuongea naye. Na kabla ya yote mtazamaji aweze kufahamu kwa majina. Dada, hali yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose TZ.
Rose TZ.
Rose TZ.
Aha, Rose TZ. Jina zuri sana. Dada Rose, ni Rose kweli kama jina lako. Rose maana yake si ua?
Yeah.
Dada Rose, dada ua, jina lako ni zuri sana. Dada Rose, ningehitaji kufahamu una muda gani upo kwenye kundi hili?
Yeah, sasa hivi una miezi 3.
Una miezi 3. Ina maana kundi limeanza ukiwa mwanamemba tayari.
Yeah.
Okay, dada Rose, ningehitaji kufahamu vipi ukupata ugumu wowote, kwa sababu kwenye mazingira yetu haya tunayoishi, mwanamke kuonekana kwenye mambo kama haya watu wanakuchukulia tofauti. Vipi upande wako imekaje?
Yeah, nilipata ugumu sana lakini itakiwa nizoee tu.
Umezoeaje? Watu wanasemaje hasa huko mitaani?
Na watu wanasema mengi, yule mdada kisa alivyoingia kwenye sanaa ni malaya sijui nini, lakini sikujali yote maana walimwengu sikayaweza.
Wewe umeamua kufuata ndoto zako.
Yeah.
Ningehitaji kufahamu kipi hasa kilichokuvutia mpaka utake kuwa na wewe mwigizaji?
Vingi tu.
Kama kitu gani?
Yeah. Ni ya, sema nini, naipenda tu sanaa, ndio maana mimi nikataka tu kuwa niwe kama wengine.
Uwe kama wengine. Na ningehitaji kufahamu nani ambaye wewe unampendeleaga sana ukiwa unamwangalia na akakuvutia kabisa kati ya waigizaji ambao unawajua, akakuvutia akakufanya na wewe uweze kujisikia kuwa mwigizaji.
Kwa kweli hakuna hata mmoja.
Kwa hiyo wewe ulipendaje sanaa sasa ya uigizaji? Ilikuja tu kama
Yaani kama ni, sema nini? Yaani ndoto yangu toka zamani tu. Na ndio maana nipenda nitimize malengo yangu.
Kwa hiyo unaigiza kwa bidii kutaka kutimiza ndoto yako, au si?
Yeah.
Na waambie mashabiki wa filamu wategemee kitu gani kutoka kwako?
Yeah, wategemee mambo mazuri tu maana bado ndo mwanzo.
Okay, filamu ya kwanza ya Kivuli umeweza kushiriki?
Yeah.
Wewe uliigiza kama nani?
Kama mamdogo.
Mamdogo. Mamdogo Rosie. Kwa nini ulipenda hiyo nafasi ya kuwa mamdogo?
Ilibidi niwe mamdogo.
Kwa hiyo director ndo kakuchagulia hapo.
Yeah.
Na ulionaje hiyo nafasi ilikufaa au vipi?
Ilinifaa sana.
Kwa nini umekubali kuwa mamdogo? Mamdogo Rosie. Haki ya Mungu. Kwa nini ulipenda tu kwa mamdogo wakati bado mdogo mdogo hivyo, mtoto mbichi?
Yes, unajua kwenye sanaa hata akikutia bibi inabidi upite nayo hivyo hivyo.
Kwa hata nafasi ya bibi unaenda nayo.
Unyama.
Huoni kama inaweza kukupa shida kwetu sisi vijana kusema yule ashakuwa bibi?
Hamna.
Wajua kuna watu tunaweza tukakuona kwenye movie na tukachukua ule ni uhalisia wako. Wewe kwako ile limekaaje?
Hiyo si kawaida hiyo. Maana unaweza kuniona kwenye TV mimi kama mzee, lakini ukikutana na mtaani msichana pisi.
Kweli, lakini pia wengi tunaweza tukakuona kwenye movie na tukatamani kuwa na wewe. Alafu tukakuona ni bibi ikawa ni ngumu, tukapata ukakasi hata wa kuomba namba. Hilo limekaaje kwako?
Mnachukulia hivyo maana si nipo kwenye kazi.
Kwa hiyo tunachukulia hivyo hivyo.
Yeah.
Huoni kama inaweza kukupa shida ukamkosa nani shemeji?
Kunyama sana.
Huyo ni Rose kama unavyoweza kumsikiliza hapo na kumtazama. Hii ni Mauzo Classic TV, tupo huku Leo ni siku nzuri sana, siku ambayo tunayo kundi nzuri, kundi changa inayofanya vizuri, lakini wanao movie yao tayari mtandaoni inaitwa nini? Kivuli. Huyo ni Rose, tumeweza kuongea naye mawili matatu, lakini bado wapo wengi na wengi tunaendelea kuongea nao. We kaa hapo tu, weza kutufuatilia. Ya, huyu ni mwingine ambaye tumeweza kupata fursa ya kuongea naye. Kundi lina watu wengi sana, nadhani umeweza sikia wapo 35, wapo wengi wengi, na ni vijana ambao wanataka sanaa, wanataka wapige kazi, kila mmoja anataka kutimiza ndoto yake. Na huyu ni mwingine tungehitaji kufahamu kwa majina. Hali yako?
Vizuri kabisa.
Hii ni Mauzo Classic TV, mtazamaji angeweza kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa DMC.
Mr. Dempsey, unaweza kutuambia kipi hasa kilichokuvutia au kilichokushawishi kuwa mwigizaji?
So mi ni mengi sana ambayo amenivutia. Na kingine ni kuhusu kwa kuna siku nilikuwa tu niko pale nyumbani nikasema ya kazi ya sanaa naweza nikaifanya. Yaani ndoto zikanijia ghafla kabisa za sanaa.
Okay, vipi? Nani au kipi hasa kilichokuvutia kuweza kuwa mwanasanaa mwigizaji?
So inafuatana sasa na waigizaji wengine wakubwa. Kama movie nyingi sana zinatoka mtandaoni na nilivyoangaliaga filmu hii movie ya nanili Manyanya nikasema kwa na mimi acha ni focus na hii kazi.
Kwa hiyo unatamani kuwa kama Manyanya?
Yeah.
Jambo jema sana. Na ningehitaji kufahamu una muda gani upo kwenye kundi?
So mimi ni miezi 3 tu.
Miezi 3, ina maana kundi limeanza, upo kundini. Vipi movie ya Kivuli uliweza kushiriki?
Yeah, nimeshiriki.
Umeshiriki kama nani?
So mimi nilikuwa tu pale kijiweni maana nimecheza cast moja tu, sine moja tu, ila sijajua huko mbele itakuwaje.
Jambo jema sana. Na ningehitaji kufahamu, ninavyokuona umri wako bado kijana mdogo, vipi familia imelichukuliaje hili jambo?
So familia ilisema sana kwa ukiingia huko kwenye movie, kwenye sanaa utakuwa unavuta bangi. Nikachukulia poa tu, si kawaida, wanavisemaga sana.
Ndio.
Yeah.
Lakini vipi hilo jambo wanalongea lina kweli ndani yake au vipi?
So halina ukweli, maana ni changamoto za wazazi, maana wazazi wanakuwa mtoto akiingia kwenye mziki, kwenye sanaa, huo ndo anakuwa sasa tuseme kama ndo mbaya, yani haeleweki.
Ko umekubali kugombana na wazazi ili ufuate ndoto zako. Hili jambo kwako limekaaje?
So mimi nimeona hiyo hivyo, maana mimi sijui huko mbele Mungu amenipangiliaje. Lazima kwanza nifanye hivyo kwanza.
Jambo jema sana, umeamua kuzifuata ndoto zako, na ni kweli vipaji vinadidimia sana, vinafubazwa na wazazi. Wazazi wanaona kwamba hichi tunachokifanya ni jambo ambalo halipendezi. Na jamii yetu kwa jumla, wajua jamii inakuongeleaje, marafiki zako, watu waliokuzunguka wanasemaje kuhusu kazi yako unayoifanya?
So mpaka sasa hivi marafiki zangu wengi wameshasema kuwa ule dogo siwezi nikatembea naye tena, maana hajielewi tena hapo kama mwanzo.
Na nikuulize swali, vipi unajisikiaje pindi unapoangalia movie yenu ile mlioifanya before, unapoiangalia unajisikiaje pindi unapojiona?
So unapojiona mimi najisikia faraja sana, yani najisikia vizuri sana, maana naona kama ndoto ziko mbeleni nyingi sana nitakazozifanya tena.
Kwa hiyo pindi unapoangalia Kivuli inakupa chachu ya kuongeza bidii kwenye kazi yako.
Ya ndio.
Okay, jambo jema sana. Kipi hasa ambacho unaweza kuwaambia watazamaji kwa muda huu na wapenzi wa movie?
So cha kuambia watazamaji, kuambia tu waendelee kufuatilia kazi yetu, waendelee kuifanyia kazi na yaani waendelee tu kutupasha mkono.
Na kipi wakitegemee kutoka kwako?
So wategemee mambo mengi, maana kazi ndio mwanzo, kazi ndio mwanzo kabisa.
Okay, poa mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Wapo wengi na huyo hapo ulisema unaitwa nani tena mtazamaji aweze kufahamu?
Mimi naitwa Dempsey.
Huyo ni Mr. Dempsey nilikuwa naongea naye, bado wapo wengi sana kama mnavyowaona na wengine bado wapo tunaongea nao.